بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabati ajma'in wa ba'd. Ndugu wageni rasmi, walimu wote wake na waume, tunakwambieni kwamba karibuni katika Maahadishifaa na jisikieni kama mko nyumbani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vile vile tukushukuru nyinyi kwa uitikio wenu kuja kuhudhuria hapa. Kwa kweli hatujui hatuanzi wapi tumalizie wapi. Hatukutegemea kabisa kama tutakuja tutaikuta hali kama hii siku ya leo. Allah akulipeni kheri inshallah. Kiukweli mimi nimesimama kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, nimesimama kwa ajili ya kuitambulisha ofisi yetu kuu katika mambo yetu ya jumuiya haya. Ofisi yetu ndugu zangu inapatikana katika maeneo ya Mpendae, mkabala na hospitali ya Mpendae, katika Madrasatul Al-Khairia Islamia. Hapo kwa hivi sasa tumepata eneo la ofisi yetu, tena ofisi yenyewe ni kwa muda, lakini tumepewa pale kwa vile jumuiya imesajiliwa rasmi na mrajisi mkuu, kwa hiyo tumepata eneo pale kwa ajili ya kufanya shughuli zetu. Kwa hiyo kwa yote ambaye atahitaji kupata utaratibu au mwongozo, basi tunamuomba afike maeneo hayo, au tutaacha nambari za simu ili tuweze kuwasiliana naye kwa ajili ya kupata ufafanuzi na maelezo zaidi. Hilo la kwanza. Vile vile jumuiya yetu hii ina ofisi yake ndogo, ipo katika maeneo ya Fuoni Maili Tano Plan, katika chuo cha Madrasatu Ummu Abdul Aziz. Pale yupo naibu katibu mkuu Sheikh Salahuddin, anashughulika na kazi za ndogo ndogo ambazo zinawajibika kufanyika kwa haraka sana. Ikihitajika kazi kubwa anakuja ofisi kuu, lakini ikihitajika kazi haraka, wakati mwingine ndugu zangu Waislamu, hata usiku saa 5, basi huyu bwana anawajibika na anafanya kazi kwa wakati unaostahili. Kwa hiyo Allah amjazie heri na amjalie afanikiwe katika maisha yake inshallah. Hilo la kwanza, kuitambulisha ofisi yetu ambapo ipo eneo lake sehemu ya Mpendae. Lakini vile vile kazi yangu ya pili kuweza kuwatambulisha viongozi wa jumuiya. Inawezekana mnapishana nao mtihani sehemu nakutana nao mjini, lakini hamwajui. Kumbe yule anaweza akakupa mwongozo ukaweza kufanikiwa katika jumuiya hii. Kwa hiyo si vibaya tukawajua viongozi wetu ili tuweze kuwa nao karibu, na vile vile kwa msaada, jambo lolote waweze kutusaidia viongozi wetu hawa.
Kwa hiyo inshallah nitaomba kwa upande wa viongozi, yule ambaye atakayetajwa jina lake naomba asimame atoe mkono au japo salamu, ili tuweze kumfahamu na vile vile walimu wenzetu waweze kumjua kama huyu ni kiongozi katika jumuiya yetu. Tufahamu kwanza jumuiya yetu hasa jina lake ni Jumuiya ya Walimu wa Kuendeleza Vyuo vya Qur'an Zanzibar. Hilo ni jina kamili la jumuiya yetu, na hivi sasa tutawataja viongozi inshallah. Kwa hiyo tunaomba tuwasikilize kwa makini ili tuweze kuwafahamu. Mwenyekiti wa jumuiya yetu ni Maalim Abasi Shaha Bakari. Huyu ni mwenyekiti wetu mahiri sana na ana fomula yake anaitumia, na kuombeni muifahamu. Anatumia saikolojia ya kijeshi. Nafikiri mliopata mafunzo mtakuwa mnafahamu saikolojia ya kijeshi, maana yake hapo hapo amri ikitolewa itekelezwe hapo hapo. Kwa hiyo Allah mbariki kwa saikolojia yake hiyo, na tunajifunza na tunajivunia mengi sana kupitia kwake. Vile vile tunaye makamu mwenyekiti Ukhti Zainab Suleiman Khatib, mwana mama huyo kama rais wetu Samia, mchapakazi hodari. Vile vile tunaye katibu mkuu Sheikh Suleiman Ali Hassan, katibu mkuu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.
Katibu ni mtu mwenye busara na hikma nyingi sana, Allah mbariki.
Sallu ala nabi.
Vile vile tunaye naibu katibu taaluma, huyu Sheikh Salahuddin, jina lake hasa ni Saleh Ali Hamza.
Assalamu alaikum.
Ndugu zangu walimu, kutokana na umuhimu wa jumuiya yetu tukaona naibu katibu mmoja hatoshi. Kwa hiyo vile vile tukaiongezea nguvu jumuiya yetu, tukamweka vile vile naibu katibu wa pili ambaye anaitwa Ukhti Sheikha Yahya. Ukhti Sheikha, tunaomba usimame wa kuone walimu. Katika kila jumuiya lazima pawe na mahitajio ya matumizi na manunuzi. Katika section hiyo tumemweka Ukhti Sabra Adam Masudi, yeye ni mshika fedha wa jumuiya yetu. Mtu mwenye kuhitaji mikopo, mchango, amuone Ukhti yupo leo. Vile vile tunaye naibu katibu mshika fedha, naibu mshika fedha Ukhti Mgeni Suleiman Ahmed. Hapo kuna mtu mmoja anaitwa msemaji mkuu wa jumuiya. Mnamjua? Basi ndo mimi. Allahu Akbar. Jina tu lakini sio msemaji sana. Cheo tu ndio nimepewa. Vile vile kuna naibu msemaji mkuu. Jina lake ni Muhammad Ibrahim Ali. Huyu si Ustaz Muhammad. Alafu naibu msemaji mkuu Ustaz Lali Amur Haji.
Assalamu alaikum.
Vile vile tuna mkuu wa mahusiano Maalim Makame Buai Amur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ukiona mnapata habari kwa urefu na kwa haraka sana, basi huyu ndio mhusika mkuu wa hizi habari zinakufikieni kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo Allah mjazie kheri inshallah. Vile vile kuna naibu wa mawasiliano Ukhti Mashavu Mwinyi Khatib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaye mkuu wa nidhamu. Jumuiya yetu ikiwa kuna mtu kachezea kidogo katika jumuiya, basi mkuu wa nidhamu anawajibika, na vile vile nikwambie ni siri yake, ni mtu mmoja mkali sana, hataki maskhara katika jumuiya. Hata sisi viongozi wakati mwingine anatukaripia. Kwa hiyo jamani, mfahamu na muone, ikiona mtu yote anafanya kinyume na taratibu, muelekeni mkuu wa nidhamu na yeye atatoa hukumu inayostahili. Huyu si mwingine ni Maalim Makame.